Hello wapenzi wetu wa Omogumo TV, ni wakati mwema na wakaribisheni nyote katika makala yetu ya mchana wa leo, napoenda kujifunza ama kuangalia ni namna gani mwanamume anastahili kufanya ili asifike kileleni mapema kumtoshelesha mpenzi wake. Jambo la kwanza, kufanya mazoezi. Vile tujuavyo, mili yetu bila mazoezi haiwezi kafanya kazi. Damu zetu pia zinastahili kuwa zimechangamka. Kwa kufanya mazoezi haya ni jinsi gani inavyofanya. Kwa kufanya mazoezi haya ni rahisi sana kwa mwili kujengeka na misuli kufunguka, ili anapokuwa pale kileleni, anapokuwa akicheza huo mchezo wa ngono, mwanamume anapata mwili wake uko mrahisi sana katika kila swala, na mwili wake basi unaweza kusaidia namna ya fikra ambazo huchangia, kwa sababu mwili wake uko active kila wakati. So inastahili wanaume wawe active na wawe na mazoea ya kufanya mazoezi kila wakati, ndipo wanapofika kule upate mili yao iko tayari kwa kila kitu. Jambo la pili, unapokuwa katika kile kitendo, unastahili uvute pumzi ya kutosha. Kwa njia gani? Unastahili uvute pumzi kwa nguvu, pumzi ya kutosha. Unafanya, yani you breathe in enough air. Alafu unapoanza ujue unafanya kazi na unastahili kutumia nguvu. So unapokuwa unafanya hivi, viungo vyote vinakuwa vimepanuka. Unapopumua vizuri na kwa ukamilifu, kiungo hiki kinapata nguvu za ziada. Mnaelewa kiungo ambacho mimi nafanya nini na kiashiria. Jaribu kupumua kwa ufasaha ili mwili wako unapata kile unapoanza kwa maungano. Unapokuwa katika yale masuguano, unapata uko na hewa nzuri na hewa ya kutosha. Kwa mfano, unapokuwa unafanya mapenzi, inafika hatua unataka kukojoa, stopisha, usiachilie tu hivyo, just stop na kuvuta tena pumzi. Yani badala ukojoe unastopisha, umenielewa? Jambo la tatu, mazoezi ya kukojoa mkojo. Ndio, wakati unapokwenda kwa mkojo haja ndogo, wanaume, usiende unakojoa tu hivyo hivyo unafuatilia. Unastahili kuachilia sekunde baada ya sekunde, sekunde baada ya sekunde, then unastopisha tena unarudi. Kwa hivyo wanaume mmeshauriwa mfanye hili tendo la kukojoa kwa sekunde sekunde, iwe ni mazoea. Alafu pia iweze kuwa kwa mfululizo wa siku 14 ambazo ni wiki 2. Na imesemekana ya kwamba usifanye hivi kama unajua uko na shida ya kibovu, kwa sababu inaweza leta tatizo kwa afya yako kama uko na tatizo la kibovu. Jambo lingine, teamwork. Vile tujuavyo, teamwork ni kujiunganisha na wengine ama kuhamasisha wengine. Unapokuwa na hizo fikra na hisia ya kwamba siku ya leo utaenda kufanya tendo la ndoa, ni vizuri umtayarishe mwenzako aweze kujua, ama kama kuna shida katika hali zenu za mapenzi, muweze kujadiliana naye pia umpe nafasi na wakati wake wa kujielezea, ili naye pia aweze kufurahia wakati mnapokuwa mnafanya, naye aweze kuridhika kikamilifu. Si ile ati ya kwamba ni mwanamke peke, ni mwanaume peke yake anastahili kufurahia. Hapana, hapana. Kila mtu anastahili kufanya nini? Kufurahia. Anaweza akakusaidia kukushinda tatizo kama uko na tatizo lolote la kiume, kwa hii usikuwe na aibu. Pia tunastahili ili kujifunza kuzuia kufika kileleni, usiharakishe. Ni vizuri uwasiliane na mwenzako kimapenzi, anaweza akakusaidia kwa njia hiyo au moja ili usije ukakojoa haraka. Kwa hiyo ni njia nzuri kuweza kuambia mwenzako jinsi na namna unavyopenda kufanya hili tendo. Jambo lingine ambalo ni la tano, maandalizi ya kisaikolojia. Ni vizuri kuandaa mwenzako kisaikolojia. Wewe useme ya kwamba umetoka umeenda kazini kimapenzi, ama utamwandaje?
Mtumie ujumbe wa kumwambia. Akishajua hivi anajua kwamba leo mume wangu anahitaji, na yeye pia anajua psychologically pia wafanya nini? Anahitaji. Kwa hivyo hii ni unafanya homoni zake zinakuwa tayari, ameshajiandaa. The moment unafika tu hivi kwa nyumba, mwenzako ako na mahaba ya hali ya juu na kuambia. Kwa hivyo ni vizuri sana, na si hivyo peke yake, njia na namna unavyo muapproach pia itafanya mwanamke wako afanye nini, akuwe psychologically prepared. Tena. Na ukishafanya hivyo ni vizuri kujua kwamba homoni zake na zako ziko aje, kwa sababu kuna wale ambao ziko karibu sana na unaweza kuishia vile nimesema kwa mapaja ya mwanamke. Na hata hivyo ina miadi na mwenzako, unaona, na unamwandaa mpenzi wako, chukulia kama ni kitu cha kawaida sana, si ati ni kitu unaenda kuparamia. Au ukishamseti, ukishamwandaa mwenzako, jitahidi kusahau kama unakwenda kucheza huo mchezo siku hiyo. Njia nyingine ambayo inafanya mwanaume asifike kileleni haraka. Jaribu kutoangalia movie za kimapenzi ni style za kukuchochea fikira zako ama homoni zako zikawa zinamaliza shoti haraka. Ukiangalia movie za namna hii huchochea zaidi kupandisha ashki na mukra wa kufanya mapenzi, ambapo unakutana na mwenzako na dakika moja au mbili ushamwaga. Kwa kita kitendo hiki, hii haifanyi mizuri. Inastahili ufike hadi kileleni kwa unachukua muda. Sasa tunastahili kujua sisi kama wanawake tunataka mwanaume ambaye anaenda kwa muda mrefu. Kwa hivyo wanaume tunawaomba muache kuangalia hizo video ambazo zinafanya msisimuko wenu unakuwa wa haraka sana. Na kitu kingine kinaitwa thought diversion. Hiyo ni nambari ya ngapi? Hiyo ni nambari ya 7. Thought diversion. Hii ni njia moja au nyingine ambayo huhamasisha mawazo ya kwamba unapofanya mapenzi unafika hata unataka kuachia kustopisha, alafu uhamasishe mawazo ya mengine. Asili ukishastopisha uanze ulete mawazo mengine mbali na mapenzi, ulete mawazo mengine mbali na tendo la ndoa. Uanze kufikiria kama ni story na pesa, kama uko na deni. Ukifanya hivi unapata mawazo yako yamefanya nini, yametulia na yametoka mbali kabisa kabisa na tendo la ndoa. Alafu ukishafanya hivi utakaa kwa muda, kisha after some minutes utaendelea pale hapo kukojoa imepotea, ile hali ya kukojoa imepotea. Na ni ngumu sana, lakini just try, utajaribu kutry, you try as much as possible to start to stimulate her again and then you erect so that you can continue with your. Okay, namba ya mwisho, least but not least, number 8, style za mapenzi. This is another killer for the early ejaculation. Don't guess or don't overthink or don't over practice things that you don't know, the style that you don't know, and don't bring the styles that will make you ejaculate faster. No, just go slowly. And more so, kuna hizi style zingine ambazo napendekeza baadhi ya shoti kwa kwanza ndo utumie. Kwa mfano, unapoanza kufanya style ya mbuzi, kagoma na chuma ya mchicha, hapo unatafuta balaa. Hizo style zitafanya wewe mwenyewe umalize na hautakuwa umeridhika. Kwa hivyo utakuwa na tatizo la kukojoa mapema. Kwa hivyo usiangalie hizi style. Hizi style si nzuri. Kwa sababu ya hiyo unakuwa na msisimuko wa juu sana. Ukimkutana na mwenzako unapata ushakojoa na nyinyi wawili hamjafurahia. Unaona? Kwa hivyo kuna style ambazo sisi hatustahili kutumia kwa watu wetu ama wanaume wetu hamstahili kutumia, kwa sababu shoti ya kwanza uwapo inakuanga ukilinganisha shoti ya inakuwa refu ukilinganisha shoti ya pili na ya tatu. Kwa hivyo hivi vyote ni vigezo ambavyo tumeona ya kwamba kuna jinsi ambavyo wanaume wanatufanyia hatufiki kileleni. Kwa hivyo ningewasihi siku ya leo wanaume wetu jaribu kuadjust so that you make us enjoy, you make us to reach at the core so that we do enjoy this love thing. Natumai ya kwamba siku ya leo tumeweza tumefurahia jinsi na namna hao wanaume wetu wanastahili kufanya nini? Wanastahili kutupeleka tukiwa pale kitandani, tukiwa pale tunafurahia.
Tunda la ndoa. Asanteni sana, nafurahi tumeweza kujifunza mengi kwa siku ya leo, na naomba tusisahau kusubscribe, share and like Omogumo TV na uponyeze kengele ndipo upate notifications pindi tunapokuja hewani.